Sheria za soka ni uwanja, na ili mpira uchezeke lazima kuwe na uwanja. Tupo katika dimba la KMC Complex eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam, dimba ambalo hii inaenda kuwa ni mahakama kwa timu ya KMC wana Kinondoni. Kinondoni Municipal Council au ni KMC, ambao hii ndo mahakama yao. Kwa yote atakayejisogeza basi anakwenda kuchinjwa katika eneo hili au kuhukumiwa katika eneo hili. Hii sio Wanda Metropolitano kule Hispania, sio Santiago Bernabeu, sio Old Trafford ya Uingereza. Hii ni jiji la Dar es Salaam na hapa ni Mwenge, hili ni dimba la KMC. Mtazamaji wa TZW, ili kwenda moja kwa moja kujua mengi kuhusiana na uwanja huu wa KMC Complex eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam. Mimi ni Hussein Abdallah Bolkid, nimetoa nje ya mstari na kuletea ndani ya mstari ili uitumie vizuri. Nyuma kamera anaitwa Justin Mayunga, I am Mayunga.
Miongoni mwa sheria za FIFA katika zile sheria 17 za soka, sheria mojawapo ni pitch, yani uwanja wa kuchezea mpira. Mpira huwezi kuchezwa tu kokote, lazima kuwe na sehemu maalum ambapo mpira ndio utachezeka, na ili mpira ukamilike lazima timu pia iwepo, ihusike. Na leo sisi tumetembelea katika uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo kubwa zaidi ni kwenda kuangalia hali ya uwanja ilivyo, na tutaongea na meneja kitaalam zaidi. Hatutaongea Kiswahili Swahili kipembeni pembeni, bali tutaongea kitaalam kabisa. Mimi naitwa Hussein Abdallah Boy Kid, ambaye ndio nitakuwa naye mwanzo mwisho. Nyuma kamera ni Iron Mayunga au Justin Mayunga kule katika Instagram anapatikana namna hiyo. Nimekwambia nipo na meneja wa uwanja, yuko pembeni yangu. Brother, shwari kabisa.
Mungu anajalia. Heri kabisa.
Harakati zinaendaje?
Mungu anajalia, zinaenda vizuri. Namshukuru Mungu.
Ya, tunapambana au unapambana mwenyewe?
Hapana, tunapambana. Peke yako huwezi kupambana.
Okay.
Yeah.
Kwa lazima mpambane wengi.
Lazima tuwe wengi ili tuweze kutoka.
Ya, katika ufunguzi nimesema sheria mojawapo ya katika zile 17 za FIFA lazima uwanja uhusike. Na wewe kama ndo ni meneja, sio kama ndo ni meneja wa uwanja wa KMC Complex hapa Mwenge jijini Dar es Salaam, bado uwanja mpya.
Ni kweli. Ndio.
Natamani kwanza kufahamu uwanja huu wa KMC Complex, wewe ukiwa ndo msimamizi mkubwa, una plani gani za kufanya huo uwanja wa kimataifa zaidi?
Kwanza tunaweza kusema plani za kuwa uwanja wa kimataifa zipo.
Okay.
Na sio zipo tu kwa maana ya kwamba labda tuzungumzie miaka mingi sana ijayo, hapana. Hivi vyenyewe tu ulivyokuwa tunaweza kusema tayari upo kimataifa. Kama mmeona hapo kuna mashindano ya Kagame Cup yamefanyika, haijashirikisha tu nchi, haijashirikisha timu za Tanzania peke yake, kumekuwa na timu zingine za kutoka nje. Kwa hiyo tunaweza kusema tayari upo kimataifa. Lakini tukienda labda katika swala la kuboresha, maboresho huwa yanakuwa kwenye viwanja vyote vile, hata kama ikiwa kimeshajengwa katika mtindo wa kimataifa kwa level ya juu, miaka inavyozidi kwenda mahitaji yanazidi kubadilika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunasema pale itakapohitajika, serikali haiwezi kuacha kurekebisha kulingana na mahitaji ya kipindi hicho.
Na uwanja huu upo katika eneo la Dar es Salaam, au katika jiji la Dar es Salaam, na kama tunavyofahamu wengi, asili ya jiji hili ni joto na mvua za vipindi. Kuna mvua zina muda zinanyesha, muda mwingine joto kali. Je, mmejipanga vipi sasa kukabiliana na changamoto mabadiliko ya hali ya hewa kwa namna hiyo? Endapo ikitokea mvua kubwa, uwanja unaweza ukachezeka mechi?
Ya kwa kawaida kuna ukubwa wa mvua ambao unaweza kufanya mchezo uchezeke, na kuna ukubwa wa mvua pia unaweza kufanya mchezo usichezeke. Kwa mfano, ukiangalia viwanja hivi vinapokuwa vinajengwa kwenye level ambayo mvua ikinyesha ya kawaida maji yanatiririka yenyewe, yanaingia kwenye mitaro hiyo ambayo unaikuta, yanaondoka kwenda kwenye maeneo ambayo tayari yameshakuwa yameelekea.
Okay.
Kwa hiyo ikitokea kama mvua iko kwenye hatua ambayo au ukubwa ambao waamuzi wa mchezo wakisema haifai kuchezwa, pale unaweza tukasema mchezo hautachezwa. Na hii sio kwa kiwanja hiki tu, ni viwanja vingi. Kwa mfano, wakati timu inaweza kukuta inajiandaa kuingia uwanjani, ikitokea mvua ikanyesha kwa level ile ambayo refaria naamini kwamba watu wakauona, hakika naamini waamuzi wanaweza wakaendelea mchezo. Lakini hata kama ikiwa katikati ya mchezo mvua ikawa kubwa zaidi, mwamuzi akagundua kwamba hapa hakuna kitakachoweza kuchezeka, hakika anaweza akabadilisha maamuzi wakati mpira ukiwa unaendelea. Lakini kwa aina ya uwanja wetu, ubora wa uwanja wetu tumeutengeneza kwenye hatua ambayo tunaamini kwa mvua zetu za kawaida hizi utachezeka
Kwa hali ya hewa yoyote fresh.
kabisa.
Na vipi, mmefanya labda ushirikiano au mpo kwenye ushirikiano na wengine kutoka nje ya Tanzania kuhusu kufanya uwanja huu uwe unavutia zaidi, yaani uwanja huu ni wa kisasa kama ambavyo tunashuhudia uwanja wa Taifa ulivyo?
Hayo yapo, na hata ukiangalia katika ujenzi wa uwanja umejengwa na makampuni ambayo kwanza umejengwa na ile nasema wale wazawa kwa hatua ya mwanzo, lakini pia sasa hivi kuna kampuni ambayo sio ya Tanzania, Group 6 ambayo inatoka China. Kwa hiyo tunaona namna gani ambavyo tunataka kuweka na mataifa mengine, kwa maana mataifa ya nje ambayo tayari yana maendeleo makubwa kwenye upande wa miundombinu ya michezo, ili kuweza kufanya uwanja huo kwenye level hiyo. Lakini pia tuna wageni ambao tunawapokea pia kutoka kwenye mataifa mengine. Nafikiri tutakapoanza mashindano inawezekana wakawa wengi zaidi. Tutakapokuwa tunawapata wao wakitupa pia ushauri mwingine, inawezekana tutakuwa kwenye maboresho makubwa zaidi.
Na uwanja huu ambapo jinsi umetengenezwa, mmeweza kushirikiana labda na bodi ya ligi kwenye uandaji wa ratiba kujua utatumika vipi endapo ukianza rasmi kufanya kazi?
Ya kwa kawaida bodi ya ligi wanapokuwa wanaandaa ratiba yao, kwanza huwa wa kwanza kuwashirikisha ni vilabu. Yaani vilabu wao wanakuwa wadau wa kwanza kushirikishwa, kwa maana ya kwamba kwa mfano sisi katika kwa KMC Municipal tuna timu yetu ya KMC FC. Kwa hiyo wa kwanza ambao tunaamini bodi ya ligi kwa utaratibu ulivyo lazima wawasiliane na watu wa KMC. Kwa hiyo kushirikishwa kwake ni kwamba KMC kwa sababu wao wanautumia uwanja kama uwanja wao nyumbani, wanapopewa maelekezo yoyote kutoka bodi ya ligi au TFF lazima waje manispaa, kama tuseme tunaweza kusema ni baba wa KMC Stadium au KMC Complex na KMC FC. Kwa hiyo KMC FC wakileta maelekezo yale ambayo yametoka bodi ya ligi, hapo ndipo ushirikiano unapokuwa unaendelea na unafanyika. Yes.
Na mpaka sasa hivi labda mmepokea maombi kwa timu nyingine kutumia uwanja huu?
Ya maombi tumepokea mengi, tumepokea maombi ya timu nyingi.
Sasa hivi ukienda katika mataifa yaliyoendelea kisoka, VAR inatumika sana, video assistance referee, katika viwanja mbalimbali vikubwa, na hapa Tanzania kwa mara ya kwanza huenda tukashuhudia VAR katika ligi yetu. Je, uwanja huu kwa mazingira yalivyo unaruhusu?
Mazingira ya VAR yanaruhusu, na ukiangalia hata mashindano yaliyopita tumekuwa na Azam wakionyesha live ile michezo ya Kagame Cup, lakini pia tayari tumeshapokea maombi ya barua kutoka Azam kwa ajili ya kuja kufanya trial ya VAR kwa msimu unaofuata. Kwa hiyo Jumapili, Mungu akijalia na wenye mamlaka kama watakuwa wameridhia, inawezekana Azam wakafanya trial ya hiyo VAR. Kwa hiyo miundombinu yake iko safi na tunaamini kwamba itatumika kwenye mechi ambazo zitakazokuwa zinachezwa kwenye uwanja huu.
VAR huenda ikatumika katika uwanja huu wa KMC Complex hapa Mwenge jijini Dar es Salaam. Swali lingine ambalo linaweza likawa la kimitego sana, wewe kama meneja na management nzima mmejipanga vipi kuhakikisha uwanja unakuwa salama pamoja na watazamaji ambao watakuwepo hapa uwanjani katika mchezo wanakuwa salama ili kuepusha vurugu ambazo tunaziona katika viwanja vingine?
Swala la usalama wa kwanza, usalama wa raia, tunajua hili ni jukumu la jeshi la polisi, lakini pia kwa kushirikiana na raia wenyewe. Lakini pia tukija kwenye swala zima la uwanja, manager ana wajibu huo pia, kwa maana ya kwamba peke yake hawezi kufanya watu wakawa salama, lakini kwa kuwa tuna taasisi mbalimbali ambazo zinakuwepo kwenye wakati wa mchezo, hata kabla ya mchezo na baada ya mchezo, wote tutakuwa tuna jukumu moja la kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri, watu wakaingia uwanjani bila bugdha, wakakaa bila kugombana, na amani na hakika itatawala katika uwanja huu wa KMC Complex.
Na vipi kwa upande wa miundombinu, mmejipanga vipi kuhakikisha miundombinu inakuwa kama ambavyo ilivyo, ikitokea marekebisho basi ni machache?
Marekebisho kwenye uwanja wowote au miundombinu yoyote unapokuwa unajengwa, ukiwa mpya unaweza usione changamoto yoyote, lakini watu wanapokuja kuanza kutumia, ziko changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza. Lakini hakika manispaa hawezi kuacha miundombinu hii ikaharibika mpaka ikafikia hatua watu wakasema kwamba sasa uwanja hautakiwi kuwa kwenye level hiyo. Naamini pale tutakapokuwa tumeona kwamba tuna sehemu ya kufanya marekebisho, tutawasiliana na viongozi ili tuweze kufanya marekebisho, wala uwanja wetu uendelee kuwa katika hali hii ambayo leo hii tunaukuta na tunauona.
Neno la mwisho kwa anayekutazama, meneja uwanja wa KMC Complex anatamani kufahamu akija hapa katika uwanja huu kitu gani ambacho atajivunia yeye katika uwanja huu?
Kwanza Kwa mtu yote atakayekuja hapa tunajua lazima atajivunia serikali yake. Unajua uwepo wa uwanja kama huu, mtu kwanza aliyopo Kinondoni na ambao wako kwenye manispaa za karibu na Kinondoni na mikoa ya karibu wanajua kabisa kwamba serikali imewasogezea huduma ambayo watu walikuwa wanaogopa kwenda mbali watakuja. Kwa hiyo hilo la kwanza ambalo mwananchi anatakiwa alielewe, huduma hii wameletewa watu wa Kinondoni na Dar es Salaam kwa ujumla. Kwa hiyo kitu ambacho ninachotaka kuwaambia ni kwamba tunapokuja uwanjani kwenye miundombinu kama hii tujitahidi kuitunza, kwa sababu huu uwanja ni wa kwetu, sio wa serikali, kwa maana kwamba wao ndio wana uwezo wa kufanya wa kuzuia wewe kuharibu miundombinu ambayo utakayoikuta. Jitahidi ukiingia uwanjani, kama unaenda maliwato, umeiona koki, labda mtu amesahau kuifunga, jitahidi uifunge pale unapoona kuna sehemu kuna shida, kwa sababu tutakuwa tuna wadau wengi wakati wa mashindano. Tunawasiliana na wadau ambao wale tunahakika kwamba ndio wanasimamia uwanja ili waweze kurekebisha na uwanja wetu uendelee kubaki katika ubora huo huo ambao leo tunaendelea nao katika ujenzi.
Ukipita katika taarifa mbalimbali za msimu wa ligi ambao umeisha wa 2023 2024, kuna malalamiko mengi yamekuwa yakiwepo, hususan kwa timu baadhi zikiingia milango ambayo sio, nyingine zikiruka ukuta na hata mashabiki kufanya vurugu. Lakini kwa namna nilivyokuja hapa katika uwanja wa KMC Complex nimeona hali ni tofauti. Milango ipo elekezi ya kuingilia, aidha ni kwa timu au kwa mashabiki. Neno la mwisho kabisa sasa hili ni kwa utuo kutoka kwa meneja wa uwanja. Anaweza kutuambia, je, magari ya wachezaji huku ndani yanaweza kuingia au yanaishia nje na wachezaji wanaingia tu wenyewe?
Kwa kawaida ipo milango maalum ambayo magari ya wachezaji yanatakiwa kupita na magari ya viongozi, lakini pia iko milango mageti ambayo huwezi kuruhusu gari kuingia ndani zaidi ya gari labda la huduma ya kwanza, ambalo kuna sehemu maalum tayari itakuwa imeshatengwa kwa ajili ya huduma ya kwanza. Kwa hiyo geti ambalo litakalotumika kuingia wachezaji tayari limeshaelekezwa. Kama kuna sehemu nyingine ambako mtu anaweza akapita, sidhani kama anaweza akafika kwenye pichi, kwa sababu kwa namna miundombinu yake ilivyokaa kidogo itakuchukua, tuseme kwanza naweza kusema ukatumia nguvu nyingi kuingia maeneo ambayo sio yenyewe, lakini pia hata kufika kwenye vyumba vyako itakuwa ni kazi. Kwa hiyo tuwashauri tu vilabu ambavyo vinavyotaka kutumia uwanja huu pale utakapokubaliwa, tuzingatie tu utaratibu ambao nafikiri bodi ya ligi huwa wanauelekeza, TFF huwa wanauelekeza, na sisi tunatamani kuona wanafanya kile ambacho bodi ya ligi na TFF wanakielekeza ili tuweze kutunza miundombinu yetu. Wakati mwingine unaweza kumkuta mtu anaacha kuingia kwenye mlango fulani, analazimisha kuingia kwenye mlango, labda unaweza katokea ukavunja mlango, kitu ambacho kinaweza katupelekea serikali kuingia kwenye gharama ya kuweza kutengeneza pasipokuwa na sababu. Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba vilabu vyote vitakavyotumia uwanja huu wazingatie sheria na taratibu za mchezo wa mpira wa miguu kama bodi ya ligi na TFF wanavyoelekeza na serikali inavyotaka, ili kuweza kuleta amani kwenye michezo.
Vilabu vyote vitumie utaratibu ambao umewekwa na bodi ya ligi pamoja na sheria ambazo zipo ili kuweka amani kwenye michezo. Nimemnukuu maneno yake meneja wa uwanja wa KMC Complex. Na mimi nadhani kufikia hapa hatuna la ziada, ambapo leo tulikuwa katika uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, ukiwa ni uwanja wa kwanza upo katika eneo la jiji, unafikika kwa namna yoyote ile, iwe kwa mtu wa sehemu yoyote anafika kirahisi. Nyuma kamera anaitwa Justin Mayunga, mimi naitwa Hussein Abdallah Ball Kid. Nimeitoa nje ya mstari, nimekuletea ndani iendelee kutumika. Till next time, bye bye.